Mchekeshaji Kiredio ameamua kuwa msemaji wa wanachuo Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kiredio ameshare picha, ameandika wanachuo wanateseka, akaweka emoji moyo uliovunjika, barua ya wazi kwa Wizara ya Elimu na waziri wake Mheshimiwa Adolf Mkenda. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ameposti picha ya Mheshimiwa Adolf Mkenda. Alafu ya tatu ameweka hapo, hiyo ni fomu ya kusitisha masomo. Sasa caption yake ndo hii hapa ambayo imefanya nikuletee hii hapa story. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha hoja mbili. Kuna wimbi kubwa sana la wanafunzi ambao walipata Samia Scholarship wakiwa advance, ambapo wakiingia vyuo wana drop Samia Scholarship na kuhamia HESLB. Sijui vigezo gani vinatumika kwenye kutoa mkopo, lakini wanufaika wengi wa Samia Scholarship hawajapewa mkopo mpaka leo na wapo kwenye hatari ya kufukuzwa vyuoni. Swali langu ni je, kulikuwa kuna haja gani ya wanafunzi hawa kupewa mkopo na Mheshimiwa Rais kama chuoni watanyimwa? Hivi kweli leo mwanafunzi anaacha chuo kwa sababu alikosa mkopo wa HESLB? Mchango wa scholarship ya Mheshimiwa Rais akiwa advance uko wapi? Mbona ni kama mnapoteza umuhimu na mchango wa Rais Samia alivyowasaidia wakiwa advance? Wizara ya Elimu kushirikiana na HESLB mnapoteza mchango wa scholarship za mama kwenye hili. Ya pili, kuna sheria mpya imekuja, sijui ni sheria mpya ya TCU, lakini inadidimiza sana wanachuo. Nakumbuka miaka ya nyuma, na wengi wenu mko maofisini saizi ni mashuhuda, watu walikuwa wanalipa ada chuoni masaa machache kabla ya UE na anaingia kufanya mtihani na ana graduate. Leo sheria inatoa muda wa mwisho kulipa ada. Haya, mfano mrahisi kwenye slide namba 3 ni taarifa ya Chuo Kikuu cha Mzumbe kuwa wanafunzi wanufaika wa HESLB wameongezewa muda wa usajili mpaka tarehe 10, ila wale wanaojilipia wenyewe mwisho wa usajili ulikuwa ni tarehe 30 Disemba. Maana yake mpaka sasa hawana chuo, maana wameambiwa waandike barua ya kupostpone masomo. Hii maana yake nini? Wanufaika wa HESLB si wanawezeshwa na serikali? Kama tu serikali imejiongezea muda kwenye kuwawezesha wanafunzi kulipa ada, kwa nini hawajaongezewa muda kwa hao watoto ambao wanatoka kwenye familia za kimaskini? Kwa nini Tanzania moja, nchi moja, elimu moja, lakini treatment tofauti? Kwa nini mfumo wa zamani kwamba mwanafunzi asome ila tu kabla ya UE ndo awe ameshalipa ada usirudi? Kweli mnawapa wazazi wa kimaskini muda mdogo hivyo kutafuta zaidi ya milioni kweli? Ukweli ni kwamba wanachuo wengi hawajakamilisha ada, mnawapa stress sana na hizo deadline zenu za kila siku watoto hawasomi vizuri, maana wanawaza wanaweza wasikamilishe kulipa ada na kufukuzwa. Mnawatesa wapiga kura wa mama. Tusaidie mheshimiwa kwenye hili, akamtagi Wizara ya Elimu Tanzania. Komenti ni nyingi sana ambazo zimeandikwa hapa. Moja kati ya wadau wameandika hizi double standards hazitakiwi, hili ni taifa letu sote na sio la watu special. Kiredio mwenyewe akaja hapa akaandika caption imekuwa ndefu kiasi kwamba nikiendelea kuandika inakataa. I wish everyone to help me tag all readers wanaohisi wanaweza kutusaidia wanachuo kwenye hili. Katagi pale Wizara ya Elimu Tanzania, akamtagi Samia Suluhu Hassan, akamtagi Profesa Adolf Mkenda, Tulia Ackson, akamtagi Majaliwa pamoja na Biteko. Mtu mwingine ameandika wanavyuo wengi sasa hivi wanajiingiza kwenye mambo machafu kama kuuza miili yao. Mtu kwa jicho la kawaida unaweza kuwaita malaya au kahaba, lakini ukitafuta source wengi wao ni hali ngumu ya maisha wanayopitia. Unakuta home maisha magumu, wazazi wamejichanga angalau ada ipatikane, lakini akishafika chuoni hata kula tu ni ya tabu, anashindwa hata kujikimu kwa mahitaji yake binafsi. At the end anajikuta kaingia mahali pasipofaa. Zeni asilimia kubwa ya wanaopata hizo bumu unakuta ni watu wanaojiweza. Sijui huwa wanaangalia vigezo gani, but kiukweli wanavyuo wengi wanapitia hali ngumu sana. Mtu mwingine ameandika wao kati wanasoma wazee waliowekewa mazingira mazuri ili hata mtoto wa maskini wapate nafasi wasome. Baada ya wao kupata nafasi wanaweka mazingira magumu kwa watoto wa kimaskini wenzao. Tena nchi zote zinazoendelea duniani zinawapa priority wasomi, wana mchango mkubwa sana kwenye kulijenga taifa. Ila wasomi nao siku hizi hawajui hata linaloendelea, hawawezi hata kujitetea. Kuna ile sijui tuite taasisi, sijui chama cha watu wa elimu ya juu, viongozi wao sijui hata wanafanyaga kazi wapi. Toka nimeanza chuo hadi namaliza sijui hata wanapatikana wapi. Kiufupi viongozi wengi wa vyuo ni machawa, hawana uwezo wa kutetea wenzao at all. Mtu mwingine ameandika na wengine vyuo vyetu hawaruhusu hata kufanya test.
Ukiwa hujalipa ada. Mtu mwingine ameandika sema tutakutana kwenye boksi la kura. Mtu mwingine ameandika siku hizi tunasoma ili tujue elimu haina umuhimu, so sad. Sasa hizo hapo ndizo baadhi ya comment ambazo zimeandikwa hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kiredio, ambaye leo hii amejitosa kuzungumzia mambo makubwa mawili ya wanafunzi wa chuo vile ambavyo wanateseka kufuatia kufanya mitihani ama kufikia malengo yao. Ameelezea hapa mambo makubwa mawili na watu wengi sana wamekuja kucomment na kumsapoti kwa kile kitu ambacho amekisema. Nini maoni yako kufuatia mazingira ya wanachuo? Hii ni VOT Media, tumechangamka. Mimi naitwa Latifa Leonard Kita. Asante. Happy New Year in advance.